Kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wote wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Mbeya kwa lojistiki zote na jitihada ambazo wanazifanya kwa ajili ya kuhakikisha mpira unachezwa. Lakini kipekee sana kwanza tushukuru serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuupa thamani mpira na michezo mingine kama ambavyo hiyo hiyo. Pia ni mshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, zake zimekuwa mwaka jana tumekosa kosa kidogo Prison kushuka daraja, lakini Prison ukiwauliza mtu wao mkubwa ambaye amesupport kuhakikisha wanabaki na uhakika asilimia 100 atakuwa ni Mheshimiwa RC. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa RC na tupigie makofi ya kutosha. Na kwa nafasi nyingine shukuru sana mdhamini wa mnaita Mo Mbeya Ndondo Cup 2023, si ndio? Mo Ndondo Cup Mbeya 2023. Naomba tu mtambue kwamba shughuli zinazofanywa na huyu ndugu yetu ambaye ametukusanya hapa anafanya shughuli kwa niaba ya serikali. Sisi ndio wenye dhamana ya kuyafanya haya yote. Yale yanaendelea Uyole, yanaendelea hapa hivi, yote ni kazi ya serikali. Lakini serikali haiwezi ikatoa fedha na kuyafanya haya yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hawa wanafanya kwa niaba ya serikali, na ndio maana hata sisi tuko hapa ili kuwaunga mkono na kuwashika mkono kwa namna moja au nyingine na kuappreciate kazi ambazo wanazifanya kwa niaba yetu. Na wakati tukiendelea na zoezi hili, nikiri wazi kwamba ni kwa mara yangu ya kwanza na shuhudia rasmi kama haya, ukiacha mbali ile Ndondo Cup ya Dar es Salaam, ile Clouds Ndondo Cup ya Dar es Salaam, never seen ndondo nyingine ikiwa official na uzinduzi wake kama hii. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwapongeza sana, na katika haya sasa nisisitize mambo machache ambayo yatakuwa yanakwenda kuhusiana na shughuli hii. Tuiombe sana kamati inayoratibu zoezi hili ikafanye kazi kwa weledi na kwa uadilifu. Amezungumza mwenyekiti hapa masuala ya udanganyifu na mbinu zisizoruhusiwa kwenye masuala ya michezo. Kwa tuombe sana ili mashindano haya yakaweze kuwa